Sasa baada ya waziri mkuu wa zamani Fredrick Sumaye kurejea Chama cha Mapinduzi CCM, wasomi na wanachama wa kawaida wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uamuzi huo. Sumaye amerejea Chama cha Mapinduzi juzi Jumatatu baada ya kudumu katika chama kikuu cha upinzani hapa nchini CHADEMA kwa miaka 4 na miezi 5.
Katika mwaka huu wa uchaguzi kwa mfano, ni wazi kwamba watu wengi wanaazimia, wanaanza kujipanga kwa ajili ya kuelekea uchaguzi mkuu. Wengine kwa mfano wanaweza akawa anapiga karata zake pale, anaona nikikaa kwenye chama hiki labda siwezi kuchaguliwa, anapiga mahesabu, zinaitwa political calculations. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida katika mwaka wa uchaguzi.
Aina ya mfumo wa uendeshaji wa vyama vya siasa, kwa sehemu kubwa, nguvu kubwa ya maamuzi ipo ndani ya viongozi wakuu wa vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana huwa watu wanaoingia wakitegemea kwamba wanapigania demokrasia katika ngazi ya nchi na wanategemea kwamba ndani ya chama cha siasa kutakuwa na huo wigo mkubwa wa wao kushiriki katika maamuzi, wanakuta kwamba yale ambayo vyama vinayapigania huku nje na ndani ni tofauti.
Kwanza ni uamuzi wa mtu, pili kushawishiwa, tatu maslahi.
Hiyo hamahama ya wanasiasa inatokana na siasa ya kweli haipo. Siasa ya kweli haipo kwa sababu kama kweli wewe ni mwanasiasa ambao unataka kuleta maendeleo fulani katika nchi yako, ni lazima usimame katika msimamo wa chama ulichokiamini kutokana na sera zake. Lakini sasa vyama vyetu sasa hivi, leo uko chama A, kesho uko chama B. Kwa sasa hapo ina maana zile sera ambazo mwanzo ulizikimbia zimebadilika nini mpaka tena leo unarudi?
Mtu kutoka chama kingine kwenda kingine inategemeana. Labda pale alipokuwepo naona kile chama alichokuwepo amekimbilia, aliona kinamfaa, baada ya kukaa kaona tena kimfai kutokana na kile chama chenye kinavyoendelea, akaona kile chama kinavyoenda ndio kinaenda vizuri, anaweza kahamia kwenye chama kingine kwa vile vyama viko vingi.
Hata hivyo, baada ya kukaa miezi 2 bila kuwa ndani ya chama chochote, Sumaye ambaye amekuwa waziri mkuu kwa miaka 10 tangu mwaka 1995 mpaka 2005 amesema kwa sasa hana mpango wa kuwania nafasi yoyote ya uongozi wa kisiasa na hatua yake ya kurejea CCM hailengi kuzuia mali zake yakiwemo mashamba yasitaifishwe na serikali kama inavyotafsiriwa na baadhi ya watu.
Kuhama vyama katika mfumo wa vyama vingi vya siasa ni jambo la kawaida. Kuna watu tu wana hasira kwamba nimejiunga na CCM, lakini ukiwaambia nilipokuwa nimekaa, nilipoamua kwamba sitajiunga na chama, haya, ulikuwa unapata faida gani? Nimeenda CCM, umepata hasara gani? Mimi kama mwanasiasa wa muda mrefu katika mazingira haya ya Tanzania, kukaa bila chama chochote pia sio sahihi. Kama ni kwa sababu ya mali, ningelirudi kabla mali zangu hazijachukuliwa, kwa sababu mali zangu kama zilichukuliwa hazikuchukuliwa siku moja. Kwa hiyo hilo wala halikunisumbua mimi. Kwa hiyo hiyo sio wala sio sababu. Mimi kwa sasa sina mwelekeo wa kugombea, lakini kama tatizo lenu ni hilo la kusema mbona unabadilika, nasema siasa ni siasa. Kwa sasa hivi sina mpango wa kugombea nafasi yoyote, lakini huwezi ukajua katika mambo ya siasa. Okay? Unaweza ukafika tu mahali, tuseme tu unakwenda kwenye kata yako, wazee wa kata wanakuomba ugombee udiwani, unasema kwa sababu nimeombwa na wazee, ngoja nigombee, ingaje ulikuwa umesema hutaki kugombea. Kwa hiyo natoa tu mfano, sio kwamba naenda kugombea udiwani, lakini nasema tu mfano. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina nia wala mpango, na nataka nikae nitulie kama mwanachama tu wa CCM. Naheshimu sana viongozi wote, hata wa vyama vya upinzani, lakini kwa jinsi mambo yanavyokwenda, hasa kwenye hivi vyama vikubwa vya upinzani, kwa kweli hakuna chama cha siasa kinachoweza kushika madaraka kwa sasa. Kwa hiyo sisemi vife, hapana. Vinahitaji kuimarishwa, lakini lazima vibadili utaratibu wa kuongoza mambo katika vyama.